Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala alipotaka kutueleza habari zake alitueleza kwa mnasaba na address maalum aliyoitumia, anwani aliyoitumia Mwenyezi Mungu kuueleza mwezi wa Ramadhani ili tuweze kufahamu. Ni baada ya kusema kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga saumu. Mmefaradhishiwa mwezi gani? Hakusema. Aya ya 185 akaendelea kusema Allah Jalla waala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huo mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Jalla waala amemfungamanisha mwezi huu mtukufu na kitabu chake kitukufu kwa madhumuni maalum, kwa makusudio maalum. Mwenyezi Mungu angesema shahr ramadhana alladhi fihi furdha siyam, angesema hivi, Ramadhani mwezi ambao ndani yake Ramadhani mwezi ambao ndani yake saumu imefaradhishwa. Lakini hakusema hivi Jalla waala, amefungamanisha mwezi huu na kitabu cha kitukufu, akasema shahru Ramadhana. Ukitaka kujua taarifu yake ni hivi: alladhi unzila fihi alquran, ni ule ambao kwamba ndani yake imeshushwa Quran, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Aya hii ndugu zangu, ahlul ilmi kwa kuifahamu vizuri na kuielezea, wamesema yaonesha wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala amekusudia kuivisha Qur'ani ndani ya Ramadhani na kuonesha umuhimu wake na kuonesha mafungamano makubwa yaliyokuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bal sio Qur'ani tu ambayo imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa hakika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vimeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ilivyokuja hadithi ya Imam At-Tabrani min hadithi Wathila ibn al-Asqa, anasema kwamba Mtume amesema unzilat suhufu Ibrahima, kimeteremshwa kitabu cha Nabii Ibrahim fi awwal lailatin min Ramadan, katika mwezi mosi wa Ramadhan, kitabu cha Ibrahim. Kisha akasema tena Bwana Mtume sallam, wa unzilat at-tauratu, na imeteremshwa Taurati lisitti madhinin min Ramadan, baada ya kupita siku 6 Ramadhani. Kama leo si imefika imemalizika, ikateremshwa Taurati. Akasema tena Bwana sallam, wa unzila al-injil li 13 khilta min Ramadan, na imeteremshwa Injil baada ya kupita siku 13 ya mwezi wa Ramadhan. Akasema tena Bwana Mtume, wa unzila az-Zabur, kitabu cha Zabur nacho kimeteremshwa li 18 katika baada ya kupita siku 18 mwezi wa Ramadhan. Na mwisho akasema wa unzila al-Quran, imeteremshwa Qurani baada ya kupita siku 24 Qurani ikateremshwa. Hadithi hii wamesema maimamu ya kwamba isnaduhu la ba'si fihi, isnadi yake haina shaka ndani yake, haina wasiwasi, wala hu shawahidun yatawaqqa bihi, na hadithi hii vile vile ina mafungamano na hadithi nyingine ambazo zinaitilia nguvu. Swali la kujiuliza ndugu yangu Muislamu, wewe mpaka leo ambao ni mwezi 6, leo ni mwezi 6, nini level yako na Qur'ani? Kuna watu wanakaa kutwa hapa, wanakaa hapa wanasoma Qur'ani, wanakaa pale, wanakaa pale, wanakaa pale, wanakaa pale, wanasoma Qur'ani. Kuna tofauti baina ya mwezi wa Shaabani na mwezi wa Rajab na mwezi wa Qur'ani. Wewe Muislamu, mpaka sasa hivi zimepita siku 6, kuna tofauti gani kati yako usomaji Qur'ani na wewe mwenyewe? Hili ni swala muhimu sana, kila Muislamu ajiulize. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia mafundisho ya mbora wa viumbe mbali ya Qur'ani tulivyoeleza kwamba Qur'ani imetueleza Ramadhani ndio mwezi wake, lakini mbora wa viumbe Mtume wa sallam imepokewa hadithi ya kwamba yeye alikuwa katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao anakaa kitako chini na kuanza kusikilizwa na kudurushishwa Qur'an na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Huyu ni mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala amemwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea Qur'an, tutakusomesha na wala hutosahau. Ni huyu. Lakini pia akaambiwa waqur rabbi zidni ilma, Muhammad sema kila siku ya Allah nizidishie elimu. Mufassiruna wengi wamesema kwamba alilmu huna yuqsad bilquran, yakusudiwa hapa Qur'ani. Ndio kitu ambacho kwamba kila siku mja usitosheke, kila siku utake ziada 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 ya Qur'ani. Zipo hadithi nyingi na riwaya nyingi sahihi ambazo zinaonyesha kwamba masahaba akina Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman na wenginewe walikuwa wakikesha kwa ajili ya Qur'ani katika siku za kawaida, sikwambii Ramadhani. Ikafika pahala mtu anahitimisha Qur'ani nzima kwa siku. Alimamu na Shafi'i rahimahullah alikuwa akimaliza Qur'ani kwa Ramadhani mara mbili, kwa maana kwamba usiku anasoma juzu moja na mchana juzu moja. Ina maana anamaliza mara mbili msahafu. Jiulize mimi na wewe wamaliza mara ngapi? Na wakasema vile vile maimamu ya kwamba ukimwona mtu Qur'ani anamaliza zaidi ya siku 40, basi huyo ni mvivu, haielekei kwamba Qur'ani naipenda. Bali wengine Qur'ani wakaisoma na wakaihitimisha katika rakaa wanaswali 2 au 4 wakamaliza. Maneno kama haya yanaweza mmoja wetu akamtia shaka kwamba itakuwaje Al-Baqara 186 juzu mbili na nusu, ende mtu akasome Al-Baqara Enda Ali Imran, enda Al-An'am, enda An-Nisa'i, enda Al-Maida, ende mbele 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 kwa siku katika rakaa mbili. Naam, hiyo ni ataa ya Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Mbona wewe unafungua simu yako unasoma meseji 70 kwa siku? Kuna meseji ya msiba imekuja unasoma, kuna meseji ya matangazo unasoma, kuna meseji ya taarifa unasoma, kuna meseji ya udaku unasoma, unasoma kwa siku, una magrupu 70. Sikwambii meseji ngapi. Wa fi'lan, huu ndio ukweli, tusidanganyane, huu ndio ukweli. Kila mmoja katika simu yake ina grupu chungu zima, na kila grupu kila baada ya dakika mbili kuna kuja message mpya, tangazo la kazi, kuna sijui matangazo kadha, kuna kitu kadha, kuna kitu kadha. Yote yale unasoma mwepesi. Kama angeshushwa Bwana Mtume katika kipindi kama hichi, au kaja Saidina Umar kisha akatuona sisi tuwasoma namna hivi, angeshangaa sana, akasema nyinyi mnapata muda wapi usoma namna hivi? Unasoma message za kidunia 70, 60, 80 kwa kutwa nzima mpaka jioni, message 100, 100 na unasoma. Na huku Qur'an ukiangalia kwa hakika unakuta pengine sana sana umepata nini karatasi mbili, umepata makraa moja, na mtu kajitahidi kapata angalau nusu juzuu au juzuu moja. Ndugu yangu, ni msiba mkubwa huu. Huu ni msiba mkubwa sana. Qur'ani yatakiwa si kwamba isomwe tu, lakini vile vile izingatiwe katika mwezi huu wa Ramadhani. Si kwamba izingatiwe tu, ifanyiwe kazi katika mwezi huu wa Ramadhani. Haya ndiyo maashirio na makusudio ya Qur'ani kushushwa katika mwezi kama huu. Huu ndio mwezi wa birthday ya Qur'ani, ndio mwezi Qur'ani ambayo imezaliwa, imeshushwa, imeshushwa na Mwenyezi Mungu. Katika hadithi Ibn Abbas maarufu kwamba Qur'ani imeshushwa katika Lailatul Qadr siku moja tu mpaka katika mbingu. Kuanzia hapo ikaanza kushushwa taratibu duniani kwa mujibu wa Bwana Mtume alivyokuwa mahitaji yake yanakwenda. Wewe ukiamka ukaambiwa bwana wewe tulia soma Qur'an, sema kwamba saa hizi alfajiri na usingizi mwingi, mtihani naweza nikakufuru, kalale. Ikifika dhuhuri soma Qur'ani bwana, jua kali limenipiga saa hizi, wallahi mtihani, joto siwezi, kapumzike. Imefika alasiri soma Qur'ani shekhe, nimechoka mchana kutwa, nimehangaika, siwezi. Magharibi soma Qur'ani, la, nimevimbiwa, nimekunywa uji mwingi leo, siwezi. Isha soma Qur'an, mchana kutwa nimefunga, sasa ninapumzika. Siku zinapita hakadha. Unajikuta Muislamu unakata mwaka mzima, miezi, mwezi baada ya mwezi. Qur'ani kwako sana sana ni kuja msikitini, kuna khitma, mtu kafariki kapua juzuu, hapo sasa unaanza kupitia karatasi moja au mbili na unamtazama shekhe apate kusema Fatiha, ufunge urudishe juzuu ya watu. Ndugu yangu, siku ya kiyama patakuwa na kivumbi kikubwa mno juu yako, patakuwa na shughuli pevu juu yako ndugu yangu, patakuwa na mashtaka. Qur'ani kuisoma ni amri ya Mwenyezi Mungu. Allah Jalla anasema nini? Utlu ma uhiya ilaika min alkitab, soma Muhammad tuliokuteremshia katika kitabu. Hiyo ndio Qur'ani somwe. Akasema tena hiyo Qur'ani, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, hizo ni aya zilizopambaliwa katika vifua vya watu waliopewa elimu. Sio kila mtu tu, sio kila mtu tu. Ndio unajikuta mzito mgumu sana kusoma Qur'ani, tabu kwako imekuwa dhiki. Na ndio maana katika mwezi kama huu watu wakaonelea bora wapange mashindano ya Qur'ani. Tangu mwanzo mashindano ya Qur'ani, jana kulikuwa na mashindano, leo kuna mashindano, kesho kuna mashindano PTA Manahil fulani, kuna mashindano, kesho kutwa kuna mashindano vile vile ya Ashabul Kafi, na kuna mashindano mengine na siku nyingine. Kila siku ya zaji weekend kuna mashindano. Utamkuta Muislamu ana khiari akae nyumbani kwake na alale afungue AC. Kisa nini? Kafunga. Kasahau kwamba wale masahaba walivyofunga walikwenda vitani kupigana vita, sio kusema Qur'ani tu. Qur'ani wakisema usiku, mchana wanapigana vita. Halafu mtu unajinasibu kwamba sisi ndo tunafuata sunna, sisi ndo sijui nani sijui salafi. Ndugu yangu we, unajua hawa watu walikuwaje? Hawa watu unajinasibisha nao unajua walikuwaje? Hawa ni watu walikuwa wakiajabu mno katika maisha yao. Tunapokea hao salafu tunawataja ambao sisi tunapenda kujinasibisha nao. Abdurrahman ibn al-Aswad al-Imam an-Nakhai rahimahullah, aliyezaliwa mwaka wa 47. Huyu bwana unaambiwa kana yaqra'u al-Qur'ana fi kulli layla min Ramadan, kila usiku mmoja anasoma Qur'ani nzima. Haya, niambie, si wataka kujifananisha nao? Qur'ani kwa usiku mmoja anasoma. Vile vile Alikuwa al-Imam Qatada rahimahullah aliyezaliwa mwaka 61. Hao ndio salafu tunawataja, mwaka 61. Kana yakhtimu fi kulli sab'i daiman, katika kila wiki moja katika mwezi wa kawaida anamaliza Qur'ani. Wa fi Ramadhan fi kulli thalatha, katika Ramadhani katika kila baada ya siku tatu kamaliza msahafu, siku tatu kamaliza. Kadhalika al-Imam Zuhri rahimahullah aliyezaliwa mwaka 50, ndio salafu wenyewe hao. Yeye kana idha dakhala Ramadhan qala fa innama huwa tilawatu alquran wa it'amu at'am, alikuwa anafuturisha na kusoma Qur'ani tu kutwa, anaacha vitabu vya nahwu, vitabu vya lugha, vitabu vya tafsiri, sio tafsiri, vitabu vingine, tafsiri ndio pa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Kadhalika al-Imam Malik rahimahullah, imamu Darul Hijra, yeye alizaliwa mwaka 93 Hijiria, katika salaf vile vile. Alikuwa ikiingia Ramadhan yafiru min qira'ati alhadithi, kama tunavyojua na kitabu chake cha hadithi kikubwa tu Muwatta, kile anakiacha kabisa, anaacha darasa zote na mambo mengine, anaielemea Qur'ani na kuisoma na kuifahamu. Hivi ndivyo walivyokuwa hao ambao sisi tunajinasibisha nao salafuna salih. Kadhalika wakana Sufyan Ath-Thawri rahimahullah, alimamu Sufyan Ath-Thawri aliyezaliwa mwaka 97 vile vile katika salafu hao. Huyu bwana yeye kana idha dakhala Ramadan taraka an-nawafil, alikuwa mambo yote ya sunna sunna hizi kadha kadha anayaacha. Kwa nini? Kwa sababu anakimbilia Qur'ani. Wa aqbala ala qira'ati al-Qur'an wal athar anhum fi hadha al-ma'na kathira, maathari, mapokezi ya namna gani salaf walivyokuwa na Qur'ani ni nyingi mno, hazina mfano wake. Lakini ndugu zangu, hatukuchelewa bado. Leo ndo kwanza mwezi 6, leo ndio kwanza mwezi 6. Qur'ani waweza kusoma, ukichoka kaa kitako usikilize. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hadithi maarufu, Bwana sallam, Bwana Mtume alimwambia sahaba wake Abdallah, akamwambia nisomee Qur'ani. Abdallah akashangaa kwamba nitakusomeaje Qur'ani wakati wewe mwenyewe ndio Qur'ani iliyoteremshwa kwako? Akasema mimi napenda Qur'ani kuisikia ikisomwa. Akaanza kuisoma Abdallah kumsomea Bwana Mtume. Akasoma surati Nisai, akafika pahala akasoma aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bik ala haula'i shahida fa idha ainahu tadrifani fabaka an-nabi sallam. Abdallah akasoma surati Nisai, akafika aya hii, anamwangalia Bwana Mtume, Mtume taabani, analia machozi mdimbie machozi mistari miwili miwili, taabani hajiwezi. Anamwambia Abdallah, hasbuk, hasbuk, inatosha kwa leo, inatosha, inatosha, inatosha. Qur'ani imemliza Bwana Mtume. Qur'ani hii imemliza Bwana Mtume. Je, mimi na wewe Qur'ani ilikuliza lini? Hata ilikuhuzunisha? Huwezi, kwa sababu hujui maana yake. Qur'ani hii ndio ile Allah alisema nini? Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin. Hii Qur'ani kama kuna kitu kigumu ulimwenguni ni jabali, tungetukua tukateremsha, basi jabali lile lingetanika, likatetemeka, likaporomoka, likatatuka tatuka. Kwa nini? Khashian mutasaddian min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah na kukunyenyekea ingekuwa hivi. Lakini wanadamu tumekuwa na nyoyo ngumu, hazina mfano wake. Tumekuwa kasil qalbi kiasi hakuna mfano wake. Hapa kama utaka darasa ya Qur'ani, wallahi utapata watu watatu, wanne, watano. Wengi utawakuta huko wamekaa mabarazani wanaangalia saa kusubiri wakati wa futari. Ndugu yangu, hiyo saumu imefunganishwa na Qur'ani. Huyo Mwenyezi Mungu aliyokuambia ufunge, kaifunga hii Ramadhani na Qur'ani. Huna nafasi ya kuitenganisha. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fa ya ikhwati al-a'izza, usikum nafsi al-mudhibah bitaqwa Allah fattaquhu. Ndugu Waislamu, leo ni Ijumaa ya kwanza katika Ramadhan, na ndiyo Ijumaa ambayo watu wengi wamejaa msikitini mpaka msikiti umetapika. Na tukiangalia nje mpaka mtaa wa Livingstone, mashallah, watu kule tunawaona wamekaa. Lakini jiulize, baada ya Ijumaa mbili kupita katika kumi la mwisho, watu hawa watakuwa wamepungua. Tunawaambia kabisa lililokuwa bora ni kwenda mwendo wa Mtume Msallamu. Ilikuwa Mtume, ilikuwa Ramadhani ikiingia, kila ikizidi yeye ndo anazidi hima. Hivi ndio mwendo wake Bwana Mtume. Ramadhani ikiingia, kila siku zikenda anazidisha hima, sio anapunguza, hapana. Wewe kama unaona uvivu, labda una mgonjwa, labda nini, hizi za mwanzo hizi pumzika. Lakini ikifika kumi la katikati na kumi la mwisho, hapo ndo uzidishe. Hivi ndio mwendo wa Mtume. Anahadithia Mama Aisha, anasema alikuwa Bwana Mtume idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhan, Ramadhani ikiingia kumi la mwisho, ahya al-laila. Sasa hatosheki na mchana tu, usiku kucha na kesha. Wa aiqadha ahla, hatosheki mwenyewe tu, watu wa nyumbani pia anaoamsha wapate kuswali na kusoma Qur'ani. Wa shadda al-mizara, vile vile si kwamba anafanya kawaida tu, lakini anajifunga, anafanya mambo ya ziada ambayo katika siku za kwanza, pili, wiki ya kwanza hakuwa akiyafanya. Tunawazindua ndugu zetu ambao wana kawaida ya kujaa katika kumi la kwanza na baadaye kuona uvivu na kutoka misikitini, tunawatatanabahi kabisa kwamba huo si mwenendo wa Bwana Mtume wa Waislamu. Mwendo wa Mtume ni upi? Ni kwamba Ramadhani kile ikienda mbele ndio spidi yako izidi, kile ikienda mbele spidi yako izidi. Hivi ndivyo Mtume alivyokuwa. Kumi la tatu unakuwa umejaa top ndani ya Ramadhani. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini msisahau kwamba shetani ana watu wake, shetani na kundi lake. Shetani ana watu ambao kaahidi kwamba hawa hata kama watafanya hivyo wataniponyoka, baada ya wiki nitawachukua. Hii ni ahadi ya shetani kwa Mwenyezi Mungu. Kaahidi kabisa kwamba kuna watu atawachukua. Fabima aghwaitani, shetani anaambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, fabima aghwaitani, kwa kuwa mimi ushanihukumu nishapotea, basi la aqudanna lahum sirataka almustaqima, nitawakalia mbele katika njia iliyonyoka. Akaenda mbele siku ya kwanza, ya pili, kaswali Jumaa moja, ya pili humpati tena huyo, nitamchukua tu. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala akamjibu kwa kauli safi, bayani ya wazi kabisa, shetani, ibilisi we, inna ibadi laisa laka alaihim sultanun. Shetani, ninakwambia waja wangu huwawezi, watakesha washinde msikitini Ramadhani ya kwanza mpaka 30 watakuwa kule, huwawezi kuwatoa wewe. Nakwambia wazi utambue, inna ibadi, hakika waja wangu, watu wangu, mimi na watu wangu hawa huwawezi. Idhan al-amru ilaik an takun min hizbillah am min hizbi shaitan, an tastamir fi Ramadan ila akhir au taqifu wa tanam. Kwa hivyo amri ni yako ndugu yangu Muislamu, ukaamua kuendelea mpaka ukahitimisha Ramadhani, au ukaona kwamba si tushasimama mara mbili tatu inatosha, basi jijue kwamba ndo katika kundi lile la wale ambao shetani kasema hawa mimi nitawachukua, huwapati. Tunasema maneno haya mwanzo kabisa ili siku ya kiyama asije mtu akasema kwamba mimi nilikuwa sijui, mimi nimesahau, mimi nimeghafilika. Hakuna kughafilika. Jambo jingine muhimu ndugu zangu, tunatambishana kwamba kama ilivyotangazwa na Imamuna ya kwamba watu wa Qur'ani ndio watu ambao Allah Jalla waala amewasifu akasema nini? Hum ahlullah. Mtume akasema hum ahlullahi wa khasatuhu, hao ni watu wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wametumia maisha yao yote tangu utoto, ujana mpaka uzee, tangu tunawafahamu wao wako chuoni wanasomesha. Subhanallah, hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu. Tangu tunafungua macho tunawakuta kwa madaris tunasomesha. Mfano wake ni kama huyu mzee wetu alifariki. Tangu tunapata fahamu yeye yuko msikitini, yuko chuoni. Wallahi ni jambo zuri sana, na itakiwa kila mmoja wetu aombe Mwenyezi Mungu ampe kitu kama hicho ambacho huitwa husnul khatima, Fi sabilillah, katika njia ya Qur'ani mtu anatambaa mle 50, 60 yumo 70, 80, mpaka Mwenyezi Mungu akichukua roho anamchukua katika njia ambayo inatakiwa. Ayuha alikhwa, ilamu anna Allah tabaraka wa taala ya'murukum bi amrin bada fihi binafsi wa thanna bi malaikati musabbihati biqudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri alhakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم يعفك الثاني رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك خاصتك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.